Na najua kwa moyo wa unyenyekevu kabisa kwa wale wote wanaofahamu thamani ya hii salamu wameitikia. Ndugu yenu kwa mara nyingine tena Haidar, nakuja katika mtandao huu au katika video hii au katika hii channel kwa lengo lile lile la kukumbushana. Anatuambia Allah katika Qur'an, fadhakir inma anta muzakir fadhakir inna fa'ati dhikra wadhakir, na kuendelea. Na tumefahamishwa kwamba katika aya nyingine kwamba ukumbusho huu unawafaa sana wale wenye kuamini. Hivyo ni imani yangu kwamba wote wapenzi wa Allah na wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watafaidika na kuimarika imani kwa mawaidha haya, pamoja na mimi ninayezungumza hapa. Nimewahi kuzungumza huko nyuma katika vipindi vingine, lakini kwa wewe ambaye ndio kwanza tunakutana hewani, mimi naitwa Haidar Ramadhani Msiru, niko Dar es Salaam hapa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia zawadi ya kutokuona toka nikiwa na umri wa miaka 4, niko kwenye hali hiyo. Lakini tunafanya kazi hii kwa sababu ni wajibu wetu kama tulivyotangulia kusema. Katika Qur'ani Allah anatuambia thumma la tusaluna yauma idhin ani naimi, kila mja atakuja kuulizwa neema aliyopewa aliitumia vipi. Hivyo basi, kati ya neema ambazo nimebaki nazo ni ulimi kufanya kazi sawa sawa, midomo kufanya kazi sawa sawa, akili kubaki kuwa timamu, lakini pia neema ya ndugu zangu ambao ni msaada mkubwa wa kuweza kuyafikisha haya kwenu, makameramani hawa, vijana wanaonisindikiza kufika eneo husika na wengine kadhaa. Hivyo basi ndugu zangu, kwa neema hiyo nalazimika kuchukua fursa hii ili kuondoa lawama mbele ya Allah. Hivyo basi ndugu yenu, pamoja na hali hiyo ambayo Allah ameniumba nayo, nachukua fursa hii kuifanya kazi yake ili kuondoa lawama, kama lawama ambayo walijiondolea ndege wakati wa Nabii Ibrahimu anapochomwa kwenye ule moto na wale wapinzani wa Mwenyezi Mungu. Maudhui ambayo leo nimeona niifikishe kwenu na katika nafsi yangu pia inasema hivi: pita njia hii ili ufanikiwe. Pita njia hii ili ufanikiwe. Ndugu zangu, binadamu siku zote katika maisha yake, kwa chochote anachofanya, anachotafuta kikubwa ni mafanikio. Aidha mafanikio ya kicha Mungu, aidha mafanikio katika maisha tu ya kawaida. Kwenye lolote analofanya anataka kufanikiwa. Mwanafunzi shuleni, kufanikiwa kwake ni kufaulu mitihani yake na kufikia kwenye lengo alilolikusudia. Mkulima, mafanikio yake ni kupata mavuno aliyoyakusudia kupata kwa kiwango alichokusudia. Kadhalika dereva ni kufika salama na chombo sehemu aliyokusudia kwenda. Na tunapoyatafuta maisha, mafanikio yetu, kila mmoja wetu kuna mahali alipolenga kufika kwa kipimo alichonacho yeye mwenyewe. Katika Qur'ani Allah anatuambia katika sura ya 92, anatuambia hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna sa'yakum la shatta, hakika nyinyi malengo yenu na vipimo vyenu na kazi zenu ni tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kazi tofauti tofauti, katika vipimo tofauti tofauti, mwanadamu anachotaka ni mafanikio.
Sasa katika namna ya kuyatafuta hayo mafanikio, wengi tunapita katika njia tofauti tofauti pia, na katika kuyapata hayo mafanikio tunakwenda katika milengo tofauti tofauti ya kiutafutaji. Sasa tofauti ya njia ya kutafutia wakati mwingine inaweza kuwa si tatizo. Huyu atalima, huyu atafanya biashara, huyu atakuwa mvuvi, huyu atafuga, huyu atafundisha, na njia nyingine nyingi. Lakini zote hizi tulizozitaja hapo na nyingine ambazo tutakuzitaja, wewe utaziorodhesha zingine, tunazifanikisha kwa njia moja tu basi. Ndio maana tumesema pita njia hii ili upate mafanikio. Hayo yote tuliyoyataja, muhusika ni Allah. Na ni vizuri uyapate mafanikio ndugu yangu, huku Allah akiwa ameridhia. Ni vizuri ufike kwenye malengo yako huku ukiwa una taufiki ya Allah. Ndugu yangu, katika namna ya kuyatafuta mafanikio, kuna watu hawapiti katika njia za halali. Wako watu wanamiliki mali kwa kudhulumu, aidha kuwadhulumu watoto ambao ni mayatima walioachiwa mali na mzazi wao ili ziweze kuwasaidia. Anaingia mtu pale na kuzipola na kuzihozi yeye. Huyu kafanikiwa, si anamiliki. Lakini kuna mtu yeye kazi yake ni ujambazi, kuua watu na kuwanyang'anya mali zao. Lakini pia wako watu kutumia njia za makafara mabaya. Ndugu yangu, hayo huwezi kuyaita mafanikio, bali hayo ni matatizo, sio mafanikio, ni matatizo. Hata kama unaona unamiliki magorofa, unamiliki gari nyingi, unamiliki kila kitu unachokijua wewe, ni kwa muda fulani tu. Mwisho wa yote mabalaa yatakayokupata utajilaumu. Lakini pia kwa wale ambao wanatafuta mafanikio katika njia zilizo halali, shika hili. Ni wapi pa kupita? Kwanza takiwa ukumbuke kwamba kila kitu mmiliki wake ni Allah. Allah anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye mikononi kwake kuna ufalume wa kila kitu, kwa maana umiliki wa kila kitu, mali, utajiri, elimu, uchumi mzuri, siasa bora na mambo kadhaa, mmiliki wake ni Allah. Kwa hiyo pita katika njia hizi, pita katika njia hii ili uweze kufanikiwa vizuri. Kivipi? Wewe kama unataka ufalme, unataka kuwa mwanasiasa mzuri, Allah ameshaelekeza kuwa mwadilifu, kuwa mwenye huruma na viumbe wa Allah, kuwa mwenye kujituma katika hilo jambo lako. Kwa nini? Allah anasema katika Qur'ani, katika sura ya 9 aya 105 mpaka 106, anasema fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu ataona kazi yenu, mtume ataona na waumini wataona kazi yenu. Hivyo katika siasa, wewe juhudi yako ya namna unavyohudumia wananchi, aidha kama mkuu wa wilaya, mbunge, diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, vyovyote vile, kwa nafasi yako yote, waziri, namna unavyowajibika na kujituma katika majukumu yako, huko ndiko kuimarika Kwenye hiyo nafasi, na ndivyo watu watakavyokusogelea na ndivyo watakavyokupenda. Kupendwa na watu kwa mema unaowafanyia, basi wewe unapata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na unapopata taufiki ya Mwenyezi Mungu, hayo ndio mafanikio yako. Kwani utadumu kwenye hilo kwa sababu mlinzi wako anakuwa ni Mwenyezi Mungu. Kinyume na ambavyo ungetafuta cheo hiko kwa sheitani, kwa jini, wewe ungekuwa mtumwa wa hayo majini, wa hayo mashaitani mbalimbali, kwa kukutaka kufanya majambo ambayo ni dhiki kwako. Utatakiwa kuchinja mbuzi kila baada ya muda fulani, utatakiwa kusafiri kwenda eneo fulani kila baada ya muda fulani, utatakiwa kuvaa nguo za aina fulani tu, masiku fulani na fulani usitoke. Kadhalika kuna utajiri unaotafutwa kwa misingi hiyo, kwa makafara ya kutisha ambayo inakufanya ubaki kuwa mtumwa. Wakati mwingine kutakiwa umtoe mtu ambaye una uhusiano naye mkubwa, pengine mama yako, mkeo, mtoto wako, ili uweze kupata huo utajiri, jambo ambalo inakufanya kuwa mtumwa. Wako watu ni matajiri, lakini hawatakiwi kuwa vizuri, hawatakiwi kula vizuri, hawatakiwi kuvaa vizuri. Muda wote viatu vyake ni ndala ambayo imetoboka, hataki kubadilisha, na hataki kulala ndani, alale nje kwa kwenye migomba. Sasa ziki gani hii? Hayo sio mafanikio, hayo ni matatizo kama tulivyosema. Mafanikio ni yale ambayo utayapata huku Allah anaradhi na wewe. Tunayapataje? Ni kupita katika njia sahihi. Ndugu yangu, katika Qur'ani Allah anatuambia hivi: na wanapokuuliza waja wangu, hakika yangu mimi niko karibu na najibu dua za wanaoniomba, isipokuwa waniamini na waniitikie. Hii ndiyo njia ya kupata mafanikio sahihi. Sasa sharti kwamba umwamini na umuitikie. Hapa tuna maneno ambayo yanatukanganya sisi na tunapotoshana sisi wanadamu. Tunaambizana kwamba huwezi kupata mafanikio kwa kufanya jambo la halali tu. Huwa tunaambizana hivyo, maneno ambayo si sahihi na ni ushetani kwa kweli. Tunao watu wamepata mafanikio kwa kupitia kilimo, tunao watu wamepata mafanikio kwa kupitia ufugaji, na tuna watu wamepata mafanikio kupitia biashara halali kabisa. Bali kukata tamaa, kuto kumuitikia Mwenyezi Mungu ndiko kunakopelekea wengine kupita njia ambayo sio. Lakini tutakapopita njia sahihi tutayapata mafanikio bila shida yoyote. Lakini sharti lake kwamba Mwenyezi Mungu atuambia tumwamini kwanza, kisha tumuitikie. Kumuitikia vipi? Tunawezekana tunamwamini sisi, tunaamini kuna Mwenyezi Mungu katuumba kafanya nini, lakini kule kumuitikia inawezekana ndio changamoto yetu. Kumuitikia ni vipi? Kumuitikia ni kwamba yeye kataka, kama tunataka mali tuziombe kwake. Tunaziombaje? Tumefundishwa njia nyingi. Njia ya kwanza kabisa ni kufanya dua. Zipo dua zinazohusiana na kutafuta mali. Hiyo njia ya kwanza, na tunatakiwa tujiimarishe sana kwa hilo, tujipinde sana kwa hilo. Na kuomba kwenyewe sio kuomba leo na kesho, hapana. Ziko njia na masharti ya namna ya kuomba. Wataalamu wapo, tukiwaendea watatuelekeza. Watatuelekeza tu kabisa, watatuelekeza. Sasa wewe na mimi tumekuwa wavivu, wewe na mimi tumekuwa hatujitumi kwenye hili, na tukiomba leo na kesho tumeacha. Hapana.
Lakini sio tu kuomba peke yake, istainu bisabri waswala, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu, mnafanya subira, afu wakati huo mnajiimarisha katika kumcha yeye, kwa sababu mali ni za kwake. Kwa hiyo tunapaswa kumbembeleza. Kumbembeleza kwenyewe ni kuwa karibu na yeye, na hakuna mahali ambapo utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu wewe kama swala. Kwa hiyo tutakapokuwa tunamuitikia yeye, kwa sababu amesema waqimu swalata, simamisheni swala. Tutakaposimamisha swala, Mwenyezi Mungu ameahidi kutupatia kila tunachotaka. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, nisingeumba majini na watu isipokuwa waniabudie, na wala mimi sihitaji chochote, sitaki mimi wanilishe, bali mimi ndio nitakayewalisha. Hakika mimi ndio mwenye kuwalisha watu tena kwa nguvu. Katika sura ya 51 nambari 56 mpaka 57. Allah ameahidi kwa yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu kumrahisishia majambo yake. Kwa hiyo tupite katika njia sahihi tupate mafanikio. Kuomba dua kwanza, kisha kufanya ibada vizuri kabisa kabisa. Hii ni njia muafaka sana katika kuvuta mali, katika kutafuta mafanikio. Lakini pia wakati unamuomba dua Allah na unasimamisha ibada, sio umekaa, bali unafanya asbabi iliyo halali. Kama ni wakulima kalime, ni wakufanya biashara kafanye, tena kafanye kwa kiwango kinachotakikana, kaifanye kwa njia zilizotakiwa. Kama we ni mtu wa kilimo, kabla hujalima nenda kamtafute mtaalamu, mueleze, mimi nina lengo la kulima matikiti hapa, je, ardhi hii inafaa? Akueleze, ambie hapa kwa matikiti hapa pafai, hapa panahitaji miogo. Kwa una hapo, maana yake unapita kwenye njia hapo. Na ndivyo Allah ameelekeza hivyo kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kwa hiyo unapokwenda kuuliza, unapokwenda kujifunza, ndio unapita kwenye njia ya mafanikio. Unapojifunza jambo, ndio njia ya kufanikiwa hiyo. Unapomcha Allah, ndio njia ya kufanikiwa hiyo. Unapomuomba Allah, ndio njia ya kufanikiwa hiyo. Unapofanya kazi zako kwa muda sahihi, unapofanya jambo lako kwa viwango sahihi, ndio njia yenyewe hiyo ya kufanikiwa. Wewe ni muhadhiri ndugu yangu, umetakiwa ufike saa 8 kwenye muhadhara, lakini hatimaye unafika saa 9:30. Utafanikiwa vipi? Shambani kwenyewe unaenda, badala ya kufika asubuhi asubuhi, wewe unafika saa 5 wakati wenzako wanarudi. Kazini kwako, ofisini kwako, saa 2 unatakiwa ufike, lakini wewe ukifika pale saa 6 ya mchana, tena unafikia kuchati kwenye simu. Utafanikiwa vipi? Utajiita una mkosi, una balaa, maana lazima utafukuzwa kazi tu kabisa, utafukuzwa tu kazi. Lakini tukijiimarisha kwenye haya tutafanikiwa. Dua, ibada, subira, kufanya kazi kwa usahihi, kwa viwango sahihi, kwa ubora stahiki, tutafanikiwa vizuri tu, kwa sababu mbele ya Allah, na si Allah tu, kinachotakiwa ni quality. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amara. Mwenyezi Mungu anasema nimekuumbeni na kupeni mitihani ili nimuone atakayefanya vizuri ni nani. Kwa hiyo kizuri ndicho kinachotakiwa popote pale. Genge lako, sehemu safi, karoti zako, sijui nyanya au ni nini, umezipanga katika hali ya usafi, zinavutia, ule upangaji wako unavutia.
Vifungashio vyako katika bidhaa zako vinavutia. Mtoaji mawaidha, unatoa mawaidha huku ukiwa unawaheshimu watu, unawathamini watu. Unafika katika mida muwafaka, aidha msikitini au eneo lolote lililoandaliwa muhadhara wako, unavaa vizuri. Sio kwa sababu wewe tu ni muhadhiri, kwa sababu wewe ni shekhe basi tena ndio hivyo tena, maguo yenyewe yamechanika chanika, makwabazi machafu. Baba, unanuka harufu isiyojulikana, si ya ugoro, si ya kitu gani. Meno yenyewe akikutizama ukoko mtupu. Sivyo hivyo, huwezi kufanikiwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, njia ya kupata mafanikio ndio hiyo tuliyoitaja. Namalizia kwa kusema hivi, ndugu yangu, hakuna binadamu yoyote aliumbwa yeye aishi kwa umaskini tu au katika hali ya utajiri. Hakuna kategori maalum, bali sababu ndizo zitakazokupelekea kubaki katika hali hiyo ulio nayo leo. Jitume ndugu yangu, jitafute, jichunguze, wewe unaweza nini? Allah kila mmoja kampa kipaji chake. Allah kila mmoja kamtengenezea eneo analoliweza vizuri. Kama wewe ni mfanya biashara, jiimarishe katika hiyo biashara vizuri. Kama wewe unaweza ukafuga, basi jiimarishe vizuri katika ufugaji wako. Ondoa uvivu, jitume, omba dua, mche Allah, utayaona mafanikio. Kama wewe ni mkulima, jiimarishe katika kilimo chako, jifunze aina gani ya mbegu za kutumia, tafuta wataalamu waulize, utafanikiwa tu. Hatimaye umaskini utakutoka. Hatuzungumzii kupata utajiri hapa, tunazungumzia hali bora ya maisha. Utajikuta unapanda siku hadi siku, ndugu yangu, na wala usije ukajikataa, mbona mimi sioni, mbona mimi kilema, mbona ukilema si sababu ya wewe kuferi, na kinachotakiwa kwako sio miguu yako wala sio macho yako, bali uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kupanga mambo, uwezo wako wa kushauri ndio kinachotakiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, tafadhali sana, usijikatae, usijibeze. Wewe ni mtu muhimu. Madamu upo katika hii dunia, wewe ni mtu muhimu sana. Ni kiumbe unayeweza ukaleta mabadiliko saa yoyote, wakati wowote, isipokuwa wewe uwe tayari. Kwa hiyo inshallah, naomba tukomee hapa kwa siku hii ya leo. Tuzingatie haya, tutapata mafanikio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao watataka kunifuata, mawasiliano yangu ni 0786 37 09 19. Napatikana pia kwa njia ya WhatsApp. Insha Allah, kwa namba hii tuwasiliane. Asanteni sana.